Wacha nikupe taarifa ambayo imenifikia hapa kwamba kiungo wa kimataifa wa Zambia Bwalya ambaye anatajwa kuweza kukamilisha taratibu zote za usajili na anatarajiwa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga wakati wowote ama muda wowote kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo kwa msimu ujao. Sio Walter Bwalya, ila zipo taarifa pia kuhusiana na Walter Bwalya ambaye anazungumzwa ama anatajwa, na kuna mdau mmoja aliuliza hapa kwenye taarifa zetu Voice Kitaa TV kuhusiana na Walter Bwalya, akaniuliza kwamba vipi kuhusiana na Walter Bwalya. Sasa ni miongoni pia mwa majina ambayo yanatajwa, lakini huyu ambaye ni namzungumzia ni Bwalya kutokea nchini Zambia. Achana na yule wa Nkana, nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi nyingine nyingi pia bado zipo, zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo uta kuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram pia tunapatikana huko, unaweza kutufollow kwa ajili ya kuweza kupatiwa updates na taarifa mbalimbali nyingine ambazo tunaziweka huko pia. Lakini unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter binafsi pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA Eva ya Kiswahili. Assalamu alaikum. Sawa, taarifa nilizo nazo ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa, ama ndicho kitu kikubwa ambacho kinaendelea, na Yanga wanaonyesha kweli kwamba panga lao linakata, yani wamedhamiria kuweza kufanya kweli kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara unaoelekea kuweza kuanza siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 9. Taarifa iliyopo ni kwamba kiungo wa kimataifa wa Zambia ambaye anatarajiwa kuweza kuja kutoa burudani ama kuja kuweza kuwapa burudani mashabiki wa Jangwani kwa msimu ujao, kwani na taarifa kwamba shughuli yake si mchezo, akiwa amemng'oa Clatous Chota Chama wa Simba katika kikosi cha kwanza cha Chipolopolo, azungumzia timu ya taifa ya nchini Zambia. Kiungo huyo anayetajwa kwamba ameshamalizana na Yanga na muda wowote kuanzia hivi sasa anatarajiwa kuweza kutambulishwa, ikiwa ni sehemu pia ya mkakati wa wanajangwani hao kusuka kikosi cha maangamizi kwa ajili ya msimu ujao. Kiungo huyo si mtu wa mchezo mchezo, kwani ana uwezo wa hali ya juu wa kuweza kusakata kabumbu, huku akiwa ni moto wa kuotea mbali katika kufunga mabao pia ya vichwa kama kawaida. Larry Bwalya huyu ndiye kiungo anayetajwa kuweza kujiunga na Yanga, na Larry Bwalya uchezaji wake ni kama wa Clatous Chota Chama, akiwa ni fundi wa kuweza kuchezea mpira kadri atakavyo, lakini pia ni mtaalamu wa kuweza kupiga mipira ya mwisho inaweza kuweza kuzaa mabao, yani mkali wa asisti, huku pia akiwa anabebwa na kimo chake ambacho ni mrefu ama kwa urefu ukimtazama, pia ni miongoni mwa kitu ambacho kinamsaidia ama ni kigezo ambacho kinaweza kuweza kumsaidia zaidi na kuweza kuwazidi ujanja mabeki wa timu pinzani wanapokuwa wanakutana naye. Kutokana na uwezo wa Larry Bwalya anayekipiga katika kikosi cha Power Dynamos ya ligi kuu ya nchini Zambia, ni wazi kwamba wapenzi wa Yanga watatamani msimu ujao uanze hata kesho, kwani jamaa kwa jinsi ambavyo sifa zake zinavyoelezwa, lakini pia mashabiki wa Yanga wanatamani msimu uanze kwa sababu ya usajili ambao wameufanya, kwa sababu wanatamani kuweza kuwashuhudia kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Yasini Mustafa, lakini pia kuwashuhudia kina Tuisila Kisinda na wachezaji wengi ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga. Larry Bwalya mwenye umri wa miaka 25, kabla ya kutua Power Dynamos alifungia mabao 8 ambako alikuwa akichezea Zanaco na alicheza kwa mafanikio makubwa sana, huku akiwa amezitoa pia alikuwa akiwa amezisulubisha klabu kibao za Afrika, huku Kabla ya kutua mikononi mwa klabu ya soka hiyo ya Yanga ambao wanatajwa kuweza kukamilisha dili hilo la kuweza kumsajili. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kuwa ujio wa Larry Bwalya ni mwanzo tu na mfululizo wa nyota wa kigeni waliopo katika mipango yao kwa msimu mpya. Mtoa taarifa ambaye ameweza kuweza kunipenyezea kuhusiana na uhakika wa nyota huyo anasema kwamba Larry Bwalya ni moja ya usajili wetu wa kishindo, kwani uwezo wake ni mkubwa. Huyo Chama anayewaringia naye Simba hafui dafu kwa Larry. Kwanza Bwalya ndiye aliyempora namba Chama timu ya taifa ya Zambia. Anasema juzi niliwatajia jina moja la Larry Bwalya, sikutaka ajulikane mapema kabla ya kumtangaza, nanyi mkadhani ni Walter ambaye tumekuwa tukimtamani kwa muda mrefu. Ukweli ni kwamba mchezaji niliyemaanisha ni Larry Bwalya. Walter tukishindana naye kwani dau lake ni kubwa sana, ni zaidi ya bilioni 1, ndiyo maana tukaamua kuweza kuachana naye, na niwahakikishie wanayanga huyu Larry Bwalya anayekuja Jangwani watampenda tu, kazi yake si ya kitoto. Anasema pia kuwa mbali na Larry Bwalya pia kuna wachezaji wengine wa kigeni ambao wanatarajiwa kuweza kutua mmoja baada ya mwingine kuanzia hivi sasa, yani muda wowote kuanzia hivi sasa, akiwemo striker wa kiwango cha daraja A kutokea DR Congo, lakini pia huku wakiwemo wachezaji wazao ambao hao usajili wao unakamilishwa ama Yanga wanakamilisha usajili wa wachezaji wa zawa, na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa ni kwamba kwa asilimia 80 tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha wachezaji wa ndani kwa kuweza kuwasajili na wanamalizia. Baada ya hapo tunahamia kwa wachezaji wa kimataifa ama tunahamia kwa wachezaji wa nje ya Tanzania na kuanza kushusha vifaa vipya kabisa kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya. Na tayari Yanga wachezaji wameshaingia kambini rasmi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na maandalizi ya msimu mpya wa ligi. Lusajo pia anayetajwa kuweza kujiunga na Yanga amemaliza ligi kuu Tanzania bara akiwa na mabao 12, hali ambayo inazifanya timu nyingi kuweza kuifukuzia saini yake, wakiwamo Simba ambao pia walikuwa wakitajwa ama wanatajwa, na hii ni kutokana na hali ilivyo kwa sasa. Lolote linaweza kutokea kwa Lusajo, lakini pia Blaise Bigirimana ambaye anatajwa pia kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga wakati wowote baada ya nyota huyo ambaye anazungumzwa kwamba amegomea kuweza kusaini mkataba mpya wa kuweza kuitumikia club hiyo. Kutokea mkoa wa Lindi, katibu mkuu wa Namungo Ali Selemani anasema tayari wameachana na Lusajo na pamoja na Blaise na kwamba wapo huru kuweza kutoa timu yeyote inayo wataka. Alinukuliwa Ali Selemani kwa mujibu wa gazeti la Bingwa, anasema Lusajo tumeachana naye baada ya kupata ofa timu nyingine na anayotaka kusaini. Pia Blaise naye ameomba kuondoka, kasema kuna timu amepata nchini Ugiriki. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Ali Selemani kutokea ndani ya kikosi cha Namungo. Kwa taarifa hii, kwa mujibu wa gazeti la Bingwa ambalo liweza kuweza kumnukuu kiongozi huyo na kueleza kuwa wachezaji hao wote walikuwa bado wanahitajika katika kikosi chao, lakini wasingeweza kuweza kuwazuia kutokana na ofa walizopata kwa sababu mpira ni biashara. Lakini pia kuhusu Lukasi Kikoti, ataendelea kuweza kukufahamisha kuhusiana na taarifa zake ama kuhusiana na mchezaji huyo Lucas Kikoti ambaye pia alikuwa na msimu mzuri sana na kikosi cha Namungo, ama amecheza vizuri sana akiwa na Namungo. Kwa hiyo taarifa ni hiyo kwamba Larry Bwalya ambaye anatajwa kuweza kujiunga na Yanga, kiungo ambaye anaichezea Power Dynamos ya nchini Zambia. Huyu si Walter Bwalya, huyu ni Larry Bwalya ambaye Yeye ni kiungo. Walter Bwalya ni mshambuliaji kwa nafasi ya winga nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo Larry wakati wowote anatajwa kwamba anaweza kuweza kutua katika kikosi cha Wanajangwani, na Yanga ambacho wanakifanya hivi sasa ni kuweza kukamilisha usajili wa wachezaji wote, kwa sababu tayari waliokamilisha usajili ama ambao tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa wameshaweza kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi mapya ya msimu mpya wa ligi. Lakini pia tarehe 15 nafahamu ni uzinduzi wa wiki ya Mwananchi ambako Yanga watazindua kwa kuanzia pale jijini Dodoma ambako ndipo wataanza na wiki ya Mwananchi, na kilele pia nafikiri tutakufahamisha itakuwa ni siku gani, lakini tarehe 15 rasmi wiki ya Mwananchi itazinduliwa. Kwa hiyo nafahamu kuna mambo mengi hapo. Kwa hiyo Yanga wanajaribu kuweza kukimbizana na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika kwa wakati huo huo. Pia bado ipo issue ya kocha ambayo ninazo ripoti zake pia kuhusiana na kocha na kile ambacho amenukuliwa Hersi Said kuhusiana na kocha mpya wa Yanga. Muhimu zaidi ni kuendelea kuweza kubakia hapa Voice Kitaa TV, na nikuombe uweze kujiunga kwa ku subscribe ili kuweza kupata burudani na taarifa mbalimbali. Hakikisha huondoki mtandaoni kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hivi sasa, kama ambavyo Yanga wenyewe wanasema kwamba usikose bando kwa sababu ya mambo ambayo wanayafanya. Big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Hisani Haj na wengine wengi zaidi ambao tunaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.